Zaburi ya 94:14 Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, wala hatauacha urithi wake. Kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, wala hatauacha urithi wake. Yote hiyo ni kukuonesha ya kwamba Mungu ni mtoshelevu kwa kila mtu ambaye yuko duniani hapa. Mungu ni mtoshelevu kwa kila mtu, na ndio maana ukisoma maeneo mengine Biblia inasema yeye Mungu huangazia jua lake wema na wabaya. Yaani kuna watu ambao unaona ni wabaya, Mungu anawaangazia jua lake. Kuna watu ambao wewe huwataki kabisa, Mungu yeye anawaangalia. Ndio maana anasema yeye huangazia jua lake wema na wabaya. Yaani watu wote ambao wewe unawaona, Mungu anawaangazia. Na ndio maana Daudi anasema kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake na wala hatauacha urithi wake. Manake Mungu hawezi kuwatupa hao watu wake na hawezi kuacha urithi wake. Na yeye Mungu, nimezungumza, anatosheleza watu wote. Manake Mungu ana nguvu ya kuaccommodate watu wote. Yaani Mungu ana uwezo wa kutimiza haja za watu hata kama wako 10,000 sehemu moja. Mungu ana uwezo wa kuhudumia watu hata kama wako zaidi ya maelfu ya maelfu. Mungu anaweza akapitisha jambo ambalo likasaidia mioyo ya watu wote. Anaweza akapitisha jambo ambalo linaweza likagusa maisha ya watu wote. Hujawahi ona mtu yuko ibadani, kila mtu anaweza akatoka na ujumbe wake, lakini huo ujumbe umegusa maisha ya kila mmoja. Yote hiyo itoshe kukuonesha ya kwamba Mungu anaweza kafulfill kila kitu cha mtu. Mungu ana uwezo wa kufulfill, na ndio maana kuna kipindi Yesu alifanya muujiza wa mkate, na Biblia inazungumza ya kwamba wakala wote wakashiba. Ule muujiza wa mkate ambao Yesu aliufanya, watu wote walikula, hakuna mtu ambaye alikosa kula. Yote hiyo Yesu alifanya ili watu waweze kuona kwamba Mungu anaweza akatimiza, akafanya supply kwa ajili ya watu wote. Yaani Mungu kama amempa mtu fulani anaweza akakupa na wewe. Kama Mungu amemponya mtu fulani ugonjwa anaweza akakuponya na wewe. Kama Mungu amewainua watu fulani anaweza akawainua na wewe, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ana fulfill. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaitwa Christina Shusho ameimba ya kwamba ghala lake Mungu limejaa na hakuna aliyepunguza hata robo. Kwa hiyo yale majibu ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu ni mengi sana. Yaani Mungu ana majibu ambayo hata dunia nzima tunaweza tukapewa leo, lakini bado ghala lake lina majibu tele ya maisha yetu. Ghala lake limejaa, hakuna hata mmoja aliyepunguza. Kwa hiyo hata kama unaomba unasema asijui kwamba Mungu atanijibu, yeye Mungu ana hazina tele, ana shehena tele ya majibu ya maisha yetu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 16 na ule mstari wa 16 na 18, Biblia inasema neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi na wengine kupungua, wakaokota wengine zaidi na wengine wakaokota kupungua. Mstari wa 18, nao walipopima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kwa ulaji wake kama ulivyokuwa. Mungu alitimiza vitu kwa wana wa Israeli walipokuwepo jangwani, aliwafanyia chakula cha mana kutoka mbinguni. Yaani mkutano wote wana wa Israeli ambao Musa alikuwa anawaongoza wote, Mungu alihakikisha wanapata chakula wote, Mungu alihakikisha wanakula. Yote hiyo inaonyesha ya kwamba Mungu alikuwa anajali hata kuhusu mtu huyu mmoja. Na ndio maana anasema shomoro hata akianguka mmoja, hakuna shomoro ambaye ataanguka baba yenu asijue. Kwa hiyo chochote ambacho kinapunguka Mungu anakifahamu. Hapa alitimiza mahitaji ya chakula cha kwao, yaani ni masuala ya kimwili kabisa. Kwa Mungu anaweza kahusika hata kwa ajili ya maisha yetu, anaweza kahusika hata kwa ajili ya maisha yako, akahakikisha unapata supply ya vitu ambavyo unavihitaji. Huyo ndiye Mungu ambaye ni Mungu mkubwa.
Omniscient God, Mungu ambaye anafahamu vitu vyote, hakuna kitu ambacho hajui. All knowing God. Mungu anafahamu vitu vyote kwa ajili ya maisha yako, anafahamu wapi umepungukiwa. Kuna watu ambao kuna vitu anaweza asishare na mtu, ana maumivu binafsi ndani ya moyo wake, lakini Mungu anatufahamu hata kwenye mioyo yetu ya ndani, utu wetu wa ndani. Kuna vitu ambavyo unaweza usiombe kwa Mungu, lakini Mungu anajua huyu mtoto wangu anahitaji kitu fulani. Kuna vitu ambavyo hata unaweza usipige magoti, lakini Mungu anafahamu kwamba unahitaji. Jisogeze mbele za Mungu kwa moyo wako wa unyenyekevu, ukijua ya kwamba Mungu ana kitu, ana majibu kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu yeye anafahamu vyote, na Mungu alikuleta hapa duniani ili usiweze kuteseka. Mungu akubariki sana, uwe na tafakari njema. Amen.